Naam, mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema ambapo tunaangalia yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja gazeti Taifa Letu, habari kubwa kabisa imeandikwa Zitto amponza Jaji Mutungi, chuo kikuu wamlilia kurudisha kadi, ngome ya Chadema wagawanyika. Hii ni habari kubwa gazeti Taifa Letu. Moja kwa moja sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, siku 8 za msubiri Zitto ACT, aitwa kuteta na spika mwenyewe ataka subira, baraza maadili la mvutia pumzi Chenge, Msuya afunguka kauli, kila mtu kubeba msalaba wake. Na sasa naelekea gazeti Mtanzania, Ukawa wagawana majimbo 211, majimbo 28 washindwa kuelewana, jimbo la Zitto lagawiwa Chadema, Zitto kuaga rasmi bunge leo. Na sasa ni gazeti Rai katika ukurasa wa kwanza, hatuna muda tena na Zitto. Hii ni kauli ya Chadema. Mbowe azungumzia usaliti Ukawa. Pia kuna habari inasema urais vita kaskazini. Makonda naye asema niko tayari kufanya kazi na rais yeyote. Na sasa naelekea gazeti Zanzibar Leo, Smartfra wadau vidole machoni, China kuipiga jeki Zanzibar kwenye afya, mganga abambwa na fuvu. Na sasa naelekea katika upande wa gazeti Uhuru. Kilaini alipuka, awaonya viongozi wa dini wenye maslahi kisiasa kutoivuruga nchi, asisitiza katiba inayopendekezwa ni nzuri kwa mustakabali wa taifa. Sadik asema tukemee siasa nyumba za ibada, nchi itaingia hatarini. Sangoma akamatwa na kichwa cha mtu. Na sasa naelekea katika upande wa gazeti Tanzania Daima, mabomu Tunduma yatoa mimba kizazi, hali bado si shwari, shughuli za simama, mkutano wa mbunge Silinde wapigwa stop, nauli za daladala kushuka, swali hili. Naelekea sasa upande wa gazeti Jambo Leo, Msuya apata wakati mgumu mkutanoni, nauli za daladala mabasi kushuka. Habari hii inayosema Msuya apata wakati mgumu mkutanoni ni kuhusu kauli yake, kila mtu atabeba msalaba wake. Na sasa naelekea upande wa gazeti Raia Tanzania ambapo kuna habari inasema vishindo vya Kardinal Pengo, rafiki wa Dr. Slaa Tek kitanzini, kauli zake za kisiasa zaanikwa, Sheikh Mataka agusa maaskofu. Na sasa naelekea upande wa gazeti Majira. Moto kura ya maoni, maRC wawashukia vikali maaskofu nchini, ni wale wanaodaiwa kufanya wanaharakati nyumba za ibada. Mulongo ahoji uadilifu wao, atoboa siri misamaha ya kodi, asema siku ikifika serikali haitavumilia kuendelea kuwa bubu. Naelekea sasa upande wa gazeti Habari Leo. Wamiliki wa mabasi wacharukia nauli, watishia kulipisha askari nauli za wanafunzi kuwa juu, ni endapo pendekezo la kushusha nauli litapitishwa. Wanazuoni wa Kiislamu wawajibu maaskofu. JK aonya wahujumu wa katiba mpya, asema wapo wanaotaka kuiingiza nchi kwenye vurugu, ataka Watanzania kutopoteza fursa daftari la wapiga kura. Na sasa ni gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, watumiaji wamiliki katika vita ya nauli, yani watumiaji wa vyombo vya usafiri, na maanisha abiria wa daladala, wataka punguzo la nauli kutoka shilingi 400 kwenda 300. Na sasa ni gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza, muswada wa sheria ya vyombo vya habari mwaka 2015 wagonga alam. Na geukia nyuma sasa katika magazeti haya kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa mwisho, Yanga ya ng'ara wakati Simba ikichapwa. Na moja kwa moja sasa upande wa gazeti Daily News, habari ile ile, Yanga yarudi kileleni wakati Simba ikila kichapo. Na sasa naelekea katika upande wa gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho, Yanga kwa raha zao, NIC haishikiki netball Afrika Mashariki, Simba yanyukwa Mkwakwani. Naelekea gazeti Majira ukurasa wake wa mwisho hapa, Yanga kwa raha zao kileleni, kamua Kagera Sugar mabao 2-1, Simba ya nywea Mkwakwani mabao 2-0. Na sasa ni upande wa gazeti Raia Tanzania ukurasa wake wa mwisho, Yanga yafanya kweli, Simba yakubali kipigo. Na elekea upande wa gazeti Jambo Leo, Yanga chereko da, Simba msiba Tanga, Jangwani warudi kileleni. Naelekea sasa upande wa gazeti Tanzania Daima ukurasa wake wa mwisho, kicheko Jangwani, kilio Msimbazi. Upande wa gazeti Uhuru, Yanga mbele kwa mbele, mnyama achinjwa Tanga. Naenda upande wa gazeti Zanzibar Leo, Yanga kwa raha zao, risasi mbili za waua Simba Sports Club Mkwakwani. Naelekea upande wa gazeti Rai katika ukurasa wake wa mwisho, wajumbe TFF wameliweka rehani soka.
Naelekea sasa upande wa gazeti Mtanzania. Yanga yarudi kileleni, Simba yatulizwa Tanga, Tambwe aumia, Ivo alimwa kadi nyekundu, Mbeya City yang'aa. Naelekea sasa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Yanga yarejea kileleni, Simba ikifa, Cheka aanza kufyeka majani. Naelekea sasa upande wa gazeti hili laitwa Taifa Letu, Simba ya wachunia wachezaji wa Yanga. Na katika magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa kwanza, wanaume kazini, Yanga yaendeleza mauaji, yajikita kileleni, Ngasa amwenzi Mash kwa pasi za ajabu, Simba yafanyiwa mauzauza Tanga. Naelekea ukurasa wa mwisho gazeti hili Bingwa, wale Barca Juve za tinga robo, Man City Dortmund nje, Scholes amponda Ozil kisa jezi ya Kondogbia. Na sasa naelekea upande wa gazeti Sport Starehe. Yanga pisha njia ni habari kubwa imeandikwa hapa. Simba kuna mkono wa mtu. Nageukia nyuma sasa gazeti hili Sport Starehe, disaster. Arsenal imeng'olewa katika ligi ya mabingwa Ulaya pamoja na kuishinda Monaco 2-0, lakini Arsene Wenger amekiri kipigo cha 3-1 walichokipata katika mchezo wa awali ndicho kilikuwa dhoruba kwao. Balotelli vurugu tupu. Haya, naelekea katika gazeti Burudani ukurasa wake wa kwanza, Sofapaka yaishtua Yanga Sports Club, Jangwani Chereko, Simba ulimi nje. Ukurasa